Kufuatia kufuzu AFCON 2025, kuna baadhi ya mechi tayari imeshachezwa za mataifa mbalimbali. Moja ya michezo iliyochezwa ni pamoja na Congo versus Tanzania na kupelekea matokeo ya kutoka Tanzania kufungwa goli moja ambalo ni kutokana na Clement Mzize kujifunga. Na moja ya kitu ambacho sasa hivi Watanzania wengi sana wanakiombea ni kuona Tanzania inafuzu AFCON 2025. Sasa tunaweza kusema kwamba Tanzania bado tuna nafasi ya kufuzu hatua hizo. Nazungumzia African Cup of Nation Qualification. Tanzania bado tuna nafasi, na katika grupu H ambapo Tanzania ipo katika grupu hilo, na timu ambazo zipo katika grupu H ni pamoja na DRC Congo, Tanzania, Ethiopia pamoja na Guinea. Sasa katika msimamo wa grupu H baada ya mchezo huu kutamatika kati ya DRC Congo pamoja na Tanzania ni kwamba DRC Congo hadi hivi sasa ina maana kwamba wana point 9 baada ya mchezo wa kufunga, yani kuwafunga Taifa Stars. DRC Congo wana point 9 na anayeshika namba 2 ni Tanzania ambaye ana point 4, na namba 3 Ethiopia ambaye ana point 1, kuna Guinea ambaye hana pointi yoyote ile. Kwa hiyo Tanzania bado tuna nafasi. Kuna mchezo mwingine itakubidi tuje tucheze na Kongo ambao tutaucheza hapa Taifa Stars. Na kitu ambacho cha kukizingatia ni kwamba Watanzania inatakiwa tutakapocheza na Kongo basi tukaipe support kubwa sana, kwa sababu ni mchezo ambao utakuwa muhimu sana ili kuhakikisha kwamba Tanzania inajinyakulia pointi 3 muhimu ili kuhakikisha kujiweka sehemu ambayo ni salama kwa ajili ya kufuzu AFCON 2025. Kwa hiyo kwa Watanzania wote naweza kusema kwamba kwa ajili ya kuipa hamasa Taifa Stars ni vyema tukaiunga mkono kwenye siku husika ambapo itakayocheza Tanzania pamoja na Kongo, kutokana na mchezo huu ambao kutoka kufungwa goli 1-0 umeathiri kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo kama Taifa Stars ili jiweke sehemu salama zaidi inahitaji kutafuta pointi 3, kama sio pointi 3 angalau basi tudondokee kwenye kunyakua hata pointi 1, lakini hiyo pointi 1 haitoshi tu. Ni vyema kama kuna uwezekano wa kunyakua pointi 3 basi kwa Tanzania tunaweza kufanya hilo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba Taifa Stars kitendo cha kufungwa au kutoka kufungwa goli 1 na Kongo si kama na kwamba Tanzania hatujafuzu, tumeondoka.